Watu wote ambao wamekamatwa wakiuza salfa feki, sawa, mkae na wanasheria. Anayemuuzia mkulima dawa feki huyu ni 100% ni economic sabotage. Sheria ziangaliwe, sheria ambazo zitaweza kutupatia haki na before the court of law. La pili, wakulima wote ambao wameuziwa hizi salfa waorodheshwe. Vile vile tukae kwa ajili ya kudai compensation kwa hao wakulima kwa hasara ambayo watakuwa wameipata. Lakini jambo la tatu, nawaagiza sasa TPRI na bodi ya korosho, kuanzia sasa viuatilifu vyote vitakavyokuwa vinaingia ndani ya nchi vinavyokuwa imported ni lazima tuvipatie specific serial numbers. Badala tu kuonyesha hii expiry date na nini na nini, kuwe kuna serial number ambayo inabandikwa kama kwenye mbegu, kama tunavyobandika kwenye mbegu TOSCI, ili iwe rahisi kujua kwamba ndani ya nchi supplier fulani kaingiza mifuko kadhaa yenye serial number hizi. Msimu mwingine zile serial number zinakuwa not existing. Kwa muda mrefu wakulima wa korosho wamekuwa wakiuziwa viuatilifu feki na sekta ya kilimo yote imekuwa ikiathirika na huu mfumo.
Tunalalamika na swala la kushuka uzalishaji wa mazao ya biashara hususan korosho, lakini na mengine. Eneo la viuatilifu ikiwemo hii salfa ni eneo ambalo ndiyo sababu mojawapo ya wazi inayoendelea kusumbua wakulima wetu. Na hivi kwa haya maelekezo, hasa kwa tukianzia kwa TPRI, kuhakikisha kweli huu mnyororo unaozalisha salfa feki sasa unakatwa, na ni lazima wale wa suppliers wenyewe wanaozalisha hizi ni lazima wawe sehemu ya mfumo mzima kulitatua. Mimi nakushukuru sana kwa hayo maelekezo uliyoyatoa, kwa sababu inatuwezesha sasa tuwe na namna ambayo tumekava wote wanaohusika na mnyororo wa korosho, lakini na mazao mengine, tupate suluhisho la kudumu. Natumia nafasi hii kutoa maelekezo pia kwa wakuu wa wilaya wengine wote. Mkoa wa Ruvuma sio kitovu cha namna yoyote ya kututupia vitu ambavyo hatuvihitaji. Wakulima wetu tunataka tuwalinde, ili tuwalinde tuweze kupandisha uzalishaji wa mazao, tupate fedha za kigeni. Dawa pekee ni kuwa na operation endelevu. Yeyote mwenye duka anauza viuatilifu ambavyo ni fake au hana uhakika nao, si vyombo vipo, ahakikishe mwenyewe anajisalimisha kwa kutambua kwamba tukimpata huyo ni kweli ni hujumu uchumi, kwa sababu sio swala la kuuza viuatilifu, tunashusha mapato ya wananchi na wanaumia, wanafanya kazi muda wote, lakini matokeo yake itakapofika kwenye kuwaboreshea zao wanatoa hela na hela ni nyingi, matokeo yake hawapati tija wanayotakiwa kupata.